Swala la mazingira ni swala mtambuka, ni swala ambalo linagusa nyanja mbalimbali. Kuna kauli mbiu moja maarufu sana wanapenda kuitumia kwamba tunza mazingira na mazingira kufanya nini ya kutunza, si ndio jamani? Hii ina maana kubwa sana katika nyanja mbalimbali, hasa za kijamii, kiuchumi, afya na vitu vingine ambavyo vinaendana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili darasa leo likawa chachu ya kuwanyanyua kifikra na kiuchumi wananchi waliozunguka maeneo ya migodi, hasa kata yetu ya Igalula, Kagunga, Buyagu na eneo la Sengerema kwa ujumla. Sasa hivi tumekuja, nadhani darasa letu linaanza leo na kuna vitu havifahamu, lakini sitaki kuamini kwamba tutaondoka kama tulivyokuja. Tumekuja, kuna vitu vingi hatuvifahamu, lakini baada ya wiki 2 tutakuwa sisi sio wale wale, tutakuwa tumenoa nanga, tumeendelea safari ya kifikra, si ndio jamani?
Leo tumekuwa na mafunzo ambayo yameanza hapa ya Green Skills for Women and Youth hapa kijiji cha Nyabila, kata ya Igalula, wilaya ya Sengerema. Mafunzo haya ni programu maalum ya mwendelezo wa mradi wetu wa Mining Community Green Initiative ambao tunautekeleza wilaya ya Sengerema kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mradi huu unalenga kuifanya maeneo yanayozunguka mgodi wa Sota Mining ama Nyanzaga kuweza kuhifadhi mazingira, kupanda miti, lakini pia vile vile kuimarisha utupaji wa taka. Hivyo basi, mafunzo haya yaliyoanza leo hapa yamechukua vijana zaidi ya 100 ambayo yatakwenda kwa wiki 2. Lengo mahususi ya mafunzo haya ni kuhakikisha vijana na wanawake wanakuwa na uelewa na pia wanakuwa aware na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Maana utunzaji wa mazingira pasipo kuengage jamii au kuhusisha jamii husika inakuwa ni ngumu sana kwa sisi mashirika ama serikali kufanya peke yetu. Hivyo basi tunawashukuru na kuwapongeza vijana na wanawake waliojitokeza katika vijiji vya Nyabila, vijiji vya Sota, lakini pia vile vile hata mji wa Ngoma kwa kujitokeza na kuweza kuanza kujifunza, na tutakuwa nao kwa pamoja katika siku zote hizi ili waweze kunufaika na mafunzo haya.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Jacobo, ni mkazi wa kijiji cha Ngoma. Mimi kama kijana nimefurahishwa na haya mafunzo ya semina inayoendelea, yani inayohusiana na mazingira, ni utunzaji wa mazingira pia. Mimi binafsi nimeyapokea kwa furaha kwa sababu sikuwahi kujua ni nini maana ya mazingira, lakini katika hii semina tutaweza kujifunza ni nini maana ya mazingira, na vile vile tunaweza kupata kujifunza ni jinsi gani kijana ujiamini katika uwezeshaji wa maisha. Ukijiamini unaweza ukafanikisha maisha yako, na vile vile kufikiria kwa uharaka. Ukiwa unafikiria kwa uharaka, una uwezo wa kukaa ukafikiri vizuri ni kipi ukifanye na kipi ukiache, na kipi kitakuwezesha na kipi hakitakuwezesha. Na vile vile kwenye hii semina tuna uwezo wa kujiajiri sisi kama sisi kupitia haya mafunzo yanayotolewa katika hii semina.
Kwa majina naitwa Jumanne Baba Mrinda, ni mkazi wa kijiji cha Nyabira, kata ya Igalula, wilaya ya Sengerema. Fursa hii ya mafunzo imeendeshwa vizuri sana, binafsi nimefurahi. Tunajengewa uwezo wa kuwa mabalozi wazuri wa mazingira katika mazingira tutakayoishi na mazingira mengine tutakayoenda. Pili, ninamshukuru mwalimu kwa elimu aliyoitoa, imeweza kutusaidia sana na itaendelea kutujenga. Na elimu hii tuliyopewa na mkufunzi wetu ni elimu nzuri sana itakayoendelea kutujenga kifikira na katika mfumo wa kutusaidia fursa katika maeneo mengine tutakayoenda. Hususan nizungumza katika mazingira yetu ya Nyanzaga, tuna mradi wa mgodi uliokuja hapa, na huu mradi unakusanya watu wengi sana. Na hawa watu wengi tunahitaji tupate elimu ya mazingira, na elimu ya mazingira ndio itakayotusaidia kuweza kutunza mazingira yetu. Pia itatusaidia kupata fursa ya elimu ya kujifunza katika miradi ya utunzaji miti.